Sio bure umelo, sio bure umelogwa.
Sio bure umerogwa. Wakati mtaani kuna stori nyingi sana kuhusiana na muziki wa hip hop kuto kufanya vizuri hapa nchini, Fresh Boys wakishirikiana na Dayo wanakuja kitofauti na ngoma yao mpya inayoitwa Sio Bure au Umerogwa. Naongelea promotion, naongelea video, naongelea wimbo ambavyo umepokelewa, yani mapokezi ya wimbo mtaani, lakini pia hata kwenye digital streaming platform mbalimbali. Huu ni wimbo ambao unafanya poa. Leo siko peke yangu, niko na my guy Evans. Najua wengi mnamjua huyu kama mchambuzi wa mambo ya mipira, lakini kitu ambacho msichojua ni kuwa Evans pia ni mchambuzi wa mambo ya muziki na yuko vizuri sana kwenye hip hop. Mimi nataka nimuulize tu maswali machache na yeye atanijibu, lakini pia kama utakuwa na maoni utacomment hapa chini. Evans, ni aje?
Fresh.
Unahisi kwa nini Umerogwa imefanya vizuri sana tofauti na imekuja kubadilisha huo mtazamo kwamba muziki wa hip hop ulikuwa ufanye vizuri?
Naamini ni namna ambavyo watu wameamua kuchukulia vitu. Kila mtu ana namna yake ya kuamini kitu ni kizuri au ni kibaya, na hakujawahi kuwa na biashara mbaya duniani.
Okay.
Promotion ya biashara yako ndio itakufanya biashara ionekane ni nzuri au ni mbaya.
Okay.
Promotion ya Fresh Boys ya chini ya Country imekuwa ni kitu noma, na ndio maana tunazungumza leo ngoma imeenda mjini kwa sababu ya promotion walioifanya, lakini haimaanishi kwamba mziki wa hip hop umekufa.
Okay. Yeah. Okay.
Mziki wa hip hop upo na una misingi ya ufanyaji wake pia.
Okay.
Kwa hiyo hii ni sehemu pia ya hiyo biashara ya mziki wa hip hop.
Okay.
Ukiwa unazungumza mziki wa hip hop umekufa, lakini mitaa inamzungumza Disaster, mitaa inawazungumza Kikosi Kazi, mitaa inawazungumza watu kibao wanaofanya mziki wa hip hop. Frederick Muller huwezi kumuondoa, Mad Boshen huwezi kumuondoa. Kuna watu kibao wanafanya vizuri, wakina Dikazo wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni namna ambavyo wewe unataka kusikiliza kitu, ni nini ambacho wewe unachagua.
Okay.
Mimi naamini mziki wa hip hop bado uko hapa, ndio maana ukienda leo kwenye The Throne kuna vina mezani.
Okay. Okay.
Hii inatuletea pia new generation, watu wengine ambao wanakuja kwenye mziki wako pale.
Okay.
Hii inakuonyesha kwamba mziki wa hip hop haujafa, ila ni namna ambavyo promotion yao wanavyoifanya ni tofauti.
Tuje hapo hapo Evans. Juzi nilikuwa napita pita Twitter nikakutana na hii tweet inasema tatizo la wasanii wa hip hop wakiachia wimbo wanaleta ule umwamba, yani na wewe inafanya hii ni hip hop ngumu ngumu, kwamba hawafanyi promotion. Na ni kweli mimi sijawahi kuona msanii wa hip hop eti labda anafanya challenge hivyo, hamna hizo vitu. Unahisi hichi ni kitu ambacho pia labda kimepelekea kwamba watu wahisi kwamba okay, hip hop haifanyi vizuri?
Inawezekana kwa sababu watu hawakutani na hivyo vitu mara kwa mara mitandaoni.
Okay.
Unajua Bongo Flava inaenda ni kwa sababu watu wanakutana na hivyo vitu kila siku.
Okay.
Challenges kibao watu wanakutana nazo, wanaruka nazo. Kwa hiyo inakuwa pia ni rahisi kuwashika watu kwa sababu ni vitu ambavyo mtu anaona kila siku, ni rahisi kumkaa.
Okay.
Lakini kwa wale watu ambao tunasema ni real fan wa mziki wa hip hop, hawahitaji kuja kwenye media, hawahitaji kukutana sijui huko Instagram sijui wapi wapi. Tunajua. Yaani unaona kama mimi sihitaji kuisikia nyimbo kwenye radio wala TV. Mimi najua kabisa mziki wa hip hop, nikiwa nahitaji nyimbo mpya kwenye platform za watu, nikienda Insta ameweka pale, tunanunua kazi, tunafanya vitu kama hivyo. Bosho nimenunua kazi yake mpya mixtape.
Wow, nice.
Yes. Album za Disaster Vina nimenunua za kutosha. Mtu kama Maalim Nash nimenunua album zake za kutosha. Kwa hiyo ni wakina Nikki Mbishi, wakina Stereo, Fongas, watu wote hao ni watu ambao mimi ni kwenye cycle ya mziki wa hip hop. Na ukubali, na ndio maana nanunua kwa sababu napenda.
Okay.
Kwa hiyo sidhani kama mziki wa hip hop umekufa. Ni mtazamo tu wa watu. Unaweza kuamua kutazama vyovyote unavyotaka. Leo anaweza akaja mtu akakwambia Bongo Flava ifanye vizuri na akawa na sababu. Na yeye sababu zake huenda kwake zina msingi, ila kwako sio za msingi.
Okay. Okay.
Yes, kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama mziki wa hip hop umekufa. Bado uko hapa.
Okay.
Yes.
Mwisho kabisa Evans, nadhani hatuwezi tukapinga hii kwamba Bongo Flava anafanya vizuri kuliko Bongo Hip Hop kwa kipindi hiki, au unakataa na hili?
Naweza nikakubali, naweza nikakataa vile vile kwa sababu tunazungumza kama sasa hivi Young Killer na ngoma inaitwa Mwanza.
Okay. Ehe. Okay.
Umeisikia mara ngapi kwenye radio? Lakini tutafutane watu tunapenda mziki wa hip hop, tunajua ni nini ambacho Young Killer amekifanya.
Ehe. Okay.
Kwa hiyo ni namna ambavyo wewe utaamua. Watu wa Bongo Flava wanajua tu, hata akiwa amekaa nyumbani akiwasha radio kuna nyimbo tu atazisikia.
Okay. Okay.
Mimi nilikuwa na tabia, kuna baadhi ya nyimbo za watu sihitaji kuwa nazo kwa sababu naamini nitaisikia nikienda saluni, nitaisikia nikienda kwa wanangu mtaani, magetoni, najua tu nitaisikia. Lakini kuna nyimbo mimi nikiwa nazo, mtu anakuuliza kwanza hii ni nyimbo ya nani? Umepata wapi? Kwa sababu hategemei kuikuta kwenye hizo digital platform nyingine. Anajua tu isipolia redioni sio ngoma kali, asipoiona kwenye TV sio ngoma kali. Lakini haimaanishi ngoma kali zitakuwa zinachezwa kwenye TV na redio tu. Ngoma kali ziko huku mtaani na watu wanasikiliza.
Guys, leo tumeanza na Evans na mada yetu ilikuwa tuna discuss, je, ni kweli Bongo Hip Hop haifanyi vizuri au imekufa kama baadhi ya watu wanavyosema? Wewe pia unaweza ukatuachia hapo chini comment yako na ukaendelea kutufollow katika mitandao yetu Crown TV, Crown FM. This is your girl Blessed Tila. Tutarudi siku nyingine. Bye bye.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.